Bao la Kagera hili nyinyi na Namungo mmebebwa kwa shari.
Hawa hawatuwezi, hawa hawatuwezi.
Mimi hata jezi 2000 navaa, nawakilisha mimi ni Simba.
Yaani wabebe wa zamani umesharudi, wananchi wenye hasira kali. Na siku hiyo kwanza tutatembea vifua mbele namna hii. Hivi namna hii. Sawa. Yaani ngoja nikuonyesha advertise. Sawa. Mimi ndio Yanga. Safari hamna kubebwa. Yaani safari hamna. Hivi namna hii sasa hivi hamna. Hamna. Na viporo hamna.
Sisi hatubebwi.
Na viporo hamna sasa hivi, viporo hamna.
Hatubebwi, hatubebwi.
Cheza ucheze wewe.
Hatubebwi.
Cheza ucheze wewe. Yaani sasa hivi hamna viporo, hamna wewe.
Hamna mwaka tunabebwa.
Kete namna hii. Hivi hamna.
Hamna mwaka sisi tunabebwa. Wauaji Simba wako wengi, naweza nikamtaja mmoja kumbe akaenda kufunga wao. Ndio tatizo la watu wa Simba. Simba kila mtu anaua. Mpaka unyango na magoli ya vichwa wanajulikana. Kwa hiyo Simba sisi hatuna wasiwasi wala mashaka. Kwa sisi Simba tuna uhakika wa kuua.
Simba watakufa tarehe 11.
Hadithi hizo.
Tunawapiga tatu. Lazima wafe. Yaani tunawapiga tatu. Yaani tatu lazima tuwapige. Yaani hawa hawana ujanja kwetu.
Mara mwisho lini?
Hawa hawana ujanja kwetu. Sitaki mara mwisho, yaani tunaangalia mbele, hatuangalii nyuma. Sisi lazima tuwapige, tuwapige tu.
Tarehe 11, tarehe 11 mimi namweka mke wangu bondi. Naweka mke wangu bondi.
Mamangu mwenzio alisema
Bwana, katika dabi ya Simba na Yanga, siku zote dabi haina mwenyewe. Anaojiandaa vizuri ndio yote anaweza akashinda.
mke huyo.
Yaani anaanza kujipanga vizuri yote anaweza akashinda. Timu zote zina wachezaji wazuri na timu zote wako vizuri.
Simba watakufa vibaya. Sisi mpira dakika 90 hatutamwacha Simba. Kipindi cha kwanza tutakuwa tumeshinda goli 2-0.